Hapa bado tuko uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere International Airport, wanasimba kwenye shangwe kubwa, big surprise ambayo wameipata siku ya leo, siku ya paredi yao. Ile Irizar ambayo ilikuwa inazungumziwa, tukiona story nyingi sana katika mitandao ya kijamii, ndicho kitu ambacho kinachoonekana. Basi limekuja hapa na tunalithaminisha liko vizuri, na pia mbali na Irizar pia tunaona kuna gari nyingine aina ya Yutong ambayo ya kisasa kabisa. Zote mdhamini ambaye ameahidi Jayrutty akiwa amezileta. Kwa hiyo wanasimba kwenye shangwe kubwa sana wataeleza hisia zao vile ambavyo wanasikia. Na hapo anazungumza bwana, anasema majirani wanaumia bwana kutokana na hiki kitu ambacho wanakiona, na kiukubwa zaidi bwana, kitu chenyewe. Njoo tuzungumze mwana Simba. Wana Simba bwana wana big surprise na kosi maneno.
Majirani bwana wanaumia.
Majirani?
Majirani wanaumia.
Kwa nini wanaumia?
Unajua linapokuja swala la kuishabikia Simba, muachie Simba.
Kuja swala la kuishabikia
Yaani kuja swala la vibe, mambo mengine sijui figisu na nini? Lakini linapokuja swala la kuishabikia Simba kwa vibe, muachie Simba mjomba. Simba ikitangaza tunataka tujaze uwanja wa Mkapa ndani yani mashabiki 60,000 ndani ya dakika washajaa. Basi unaona vibe. Mashabiki hapo waliokuwepo hapa ni zaidi ya 8,000. Umeelewa? Waliokuwepo hapa tu, hapo hujatoka nje. Nakwambia hii road ya kutoka hapa airport tunaenda mpaka Tazara. Tukikunja hivi tunaenda mpaka Jangwani pale tuna jambo letu. She, magari hayatopitika.
Basi leo ambalo lilikuwa linazungumzwa ni hili hapa. Una mabasi mawili hapa. Unajisikiaje?
Hii ndo maana halisi tajiri apepewe. Hiyo aliyosema King Faida tajiri apepewe, hii ndo maana halisi tajiri apepewe. Hiyo hapo hiyo. Tajiri ana mambo mengi.
Jayrutty apepewe.
Ai, Jayrutty apepewe na tajiri haongei sana. Ukishakuwa tajiri uongei sana, maneno mengi waachie watu waweke kwenye kanga. Hii ndo maana halisi ya tajiri apepewe. Tajiri ameongea kidogo basi hilo hapo si wanaliona. Wanaume wameenda jana wamecheza, kombe lipo kwenye mabegi. Vikombe vya mabegi msimu huu vimejaa vikombe viwili, msimu ujao vinajaa vikombe 8.
Msimu ujao wapate hata kimoja.
CAF wameposti kwamba msimu ujao kombe la ligi ya mabingwa ni bilioni 15.7. She, kazi wanayo. Na mwanaume, kuna mwanaume anaitwa Mohamed Jabiri tayari ashaingia. Ona tuambia nini? Hii ndio Simba ya raha mjomba. Nisikilize mimi, hii ndio Simba ya raha. Wewe ukishabikia Simba, hata kama uko na ugonjwa umeisha. Ukishabikia Simba hata kama uko na ugonjwa umeisha.
Aje watani?
Watani wajipange. Watani wajipange. Watani wajipange. Huu mwaka ni mwendo wa kuchinja tu mjomba, mimi nakwambia. Huu mwaka ni mwendo wa kuchinja. Wanaume wanakwambia aibu utaona wewe. Aibu utaona wewe. Simba imetoka, yani Simba imetoka kumchapa mtani. Mtani mwaka huu hajapata pointi kwa Simba. Tumemchapa game ya kwanza, tukachukua kombe mbele yake. Amejiunga na watoto, tumemkanyaga mtoto. Hii ndo maana halisi ya Simba nguvu moja, the Bravo Brother. Mimi nakwambia yule mwanaume Libasegee, yule mwanaume Mpanzu na yule mwanaume Aula, wale waache waitwe wanaume mjomba. Mpira wa Tanzania wale jamaa kuwakaba haiwezekani. Wanaume wanacheza mpira utasema leo, yani wakiingia tu uwanjani unajua hapa kazi ipo. Yaani wakiingia tu uwanjani unajua hapa shughuli ipo mjomba. Hii ndo Simba. Hii ndo Simba mjomba.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo wana Simba wanazungumza. Ngoja tutafute wengine ambao wanaweza kuzungumzia hisia hii na vile ambavyo wanafurahia pia ujio wa basi lao aina ya Irizar, na pia kama unavyoona mabasi yamekuja mawili wakisema kwamba tajiri apepewe. Sisi pointi ya msingi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha matukio yote ambayo yanaendelea kupitia J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na tuko hapa kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tamati paredi la ubingwa Simba Sports Club CRDB Bank Federation Cup litakapokamilika pale viunga vya Coco Beach, ambapo kutakuwa na sherehe kubwa sana ambazo zinaendelea pale. Sasa pointi ya msingi, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original.
KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.